Nikitaja jina la Shomari Kapombe bila shaka halitokuwa geni kichwani mwako. Unamfahamu vizuri kama mchezaji wa zamani wa Azam na timu ya taifa ya Tanzania, yani Taifa Stars. Kwa sasa ni beki wa kutumainiwa wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Hivi karibuni Kapombe ameamua kutangaza rasmi kuachana na timu ya taifa ya Tanzania. Kwa lugha nyepesi unaweza sema katundika daluga kuitumikia timu yake ya taifa. Achana na sababu za yeye kuchukua maamuzi hayo, acha tuangalie, je, Shomari Kapombe atakuwa na mbadala wake ndani ya kikosi cha Stars? Kwa haraka haraka utabaini kuwa Hassani Kessy Ramadhan anayekipiga pale Nkana Red Devils ya Zambia ndiye anatarajiwa kuziba pengo lake. SoccerData inakuletea utofauti wa Kapombe na KESSY kiufundi. Hapa tutaangazia ubora wa wachezaji wote wawili uwanjani, pia bila kusahau udhaifu. Tutaangazia aina ya uchezaji wao, yani playing patterns, na jinsi gani KESSY anaweza kuwa mbadala wa kudumu wa Kapombe ndani ya kikosi cha Ndayiragije Etiene. Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Mimi ni Sekwa Mwendi, sasa twende sawa. Kapombe ni miongoni mwa mabeki visiki wa upande wa kulia kuwahi kutokea. Amejizolea sifa nyingi tangu akicheza Simba, AS Cannes ya Ufaransa, kisha Azam na hadi leo yupo tena Simba. Kapombe ni miongoni mwa mabeki wa pembeni wa kisasa kabisa kutokana na tabia zake, kupanda kushambulia na kushuka kulinda na kukaba kama sehemu ya kutimiza jukumu lake mama. Kapombe pia anaweza kucheza vizuri kama kiungo wa kati. Kama kumbukumbu zako na zangu zitaenda sawa, basi utaikumbuka ile mechi dhidi ya Al Masry ya nchini Misri, shirikisho Afrika mwaka 2018. Mechi ilipigwa pale Port Said Stadium na Kapombe alicheza kwa kiwango cha juu katika nafasi ya kiungo. Uwanjani Kapombe ni miongoni mwa mabeki wastaarabu sana, kwa maana huepuka faulo zisizo na maana wala tija. Hukaba kwa kutumia akili na kushambulia. Sifa kubwa ya Kapombe ni kujiunganisha na safu yake ya ulinzi na safu ya kiungo. Ukimchunguza vizuri Kapombe, utabaini kuwa aina ya pasi anazotoa ni pasi za ndani na za nje. Kwa maana kwanza anaweza toa pasi kwa beki wa kati kutegemea na nafasi iliyopo. Anaweza kutoa pasi kwa kiungo wa ulinzi au kiungo wa kati, kisha yeye huoverlap ili kupokea tena mpira. Kapombe pia anaweza kutoa pasi kwa winga anayecheza upande wake, kisha bado akahitaji kuomba tena mpira ili kupiga krosi. Sifa nyingine kuu ya Kapombe ni uwezo mkubwa wa kupiga krosi zenye macho, yaani zinazoweza kumfikia mlengwa. Tofauti na mabeki wengine, Kapombe ana staili tofauti ya upigaji krosi. Kwanza anaweza kupiga krosi katikati ya nusu ya mpinzani na kudondosha mpira katika eneo boksi la mpinzani. Pia anaweza kupiga krosi akiwa mwisho kabisa karibu na kibendera cha kona na krosi ikawa na macho. Kapombe pia ni mzuri zaidi katika kupiga V-pass anapoingia ndani karibu na goli la mpinzani. Hii inamaanisha kuwa ana uwezo wa kutoka pembeni na kuingia katikati kwenye boksi la mpinzani. Kubwa zaidi kwa Kapombe ni nidhamu ya kimchezo, yaani ni adimu sana kumuona Kapombe anazawadiwa kadi ya njano au nyekundu kwa kuzozana na mchezaji mwingine au kufanya faulo mbaya. Acha sasa tumgeukie Hassani Kessy Ramadhan kiufundi. KESSY hana tofauti kubwa na Shomari Kapombe, lakini kuna baadhi ya vitu wanatofautiana kabisa. Kuna vitu ambavyo KESSY anavyo lakini Shomari hana. Kwanza kabisa, kiufundi KESSY anaweza kucheza kama inverted fullback, kwa maana timu inaposhambulia KESSY hupanda na kuungana na kiungo wa ulinzi. Akishaungana naye huwa ni rahisi kwa wao kupiga pasi za 1-2 kwenda mbele. Muda mwingine hutumia mbinu hii kuwahadaa wachezaji wa upinzani na kuwachanganya hasa kwenye mikao ya kimaeneo. Staili hii ya uchezaji huwa na msaada sana kwa timu ambayo hutumia mashambulizi ya kushtukiza kuanzia nyuma, yaani lower zone, baada ya kupora mpira katika eneo lao. Tofauti ya pili ni uwezo wa KESSY kucheza kama beki wa kati pindi mabeki hao wanapopoteana kimajukumu. Ni mara nyingi KESSY kuonekana akiokoa mpira katikati, eneo ambalo kiufundi kutokana na tukio husika beki wa kati angetakiwa kuwa katika eneo mwafaka na kufanya uokozi. Kasi yake humsaidia kufanya yote hayo kwa wakati mfupi na kwa kiasi kikubwa hufanikiwa.
Tatu, KESSY ni mzuri wa interception na tackling. Ni mzuri sana katika kuingilia mchezo na hata kuipora mipira kwa kucheza tackling licha ya kimo chake. Kitu pekee kinachombeba KESSY ni kutokuwa muoga. Hizo ndizo tofauti kubwa zilizopo. Lakini wachezaji hawa wawili wana sifa zinazofanana ambazo kwa kiasi kikubwa ni sifa za mabeki wa pembeni wa kisasa, yaani kulinda kama jukumu mama, lakini kushambulia kupitia pembeni, overlapping na downlapping. Lakini udhaifu mkubwa wa KESSY ni kushindwa kudhibiti hisia zake na muda mwingine kukosa nidhamu kabisa, ikiwa ni matokeo ya tendo hilo. Ni rahisi sana kwa KESSY kufanya faulo isiyo ya lazima, haijalishi ni eneo gani. Hapa mashabiki wa Simba mtakuwa mmenielewa. Niambie, kwa staili hizi za uchezaji unadhani ulikuwa ni muda sahihi kwa Shomari Kapombe kutundika daluga kuichezea Taifa Stars? Je, unadhani KESSY ndiye mbadala sahihi wa Kapombe? Toa maoni yako hapo chini. Usisahau kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii kwa jina la SoccerData. Usisahau pia kusubscribe. Hadi siku nyingine, kwa heri.